Ndugu yangu, kwanza nimesikia ardhi ya mfungo.
Ah, Mungu atusaidie. Tunachoshukuru sikukuu imejua kujibalance. Imeangukia pale Alhamisi hivyo kidogo ka weekend kamekuwa prolonged. Otherwise
Tunafunga siku 10, lakini siku zenyewe tarehe 2 tuna test. Hebu imagine.
at least you guys na wiki sijui wiki mbili.
Lakini hicho chuo chenu kina shida gani?
Ehe, ile si nani?
Daktari Kiganjani, nimekumbuka, twende tukamsalimie maana kuna mambo yamenifika hapa.
Daktari Kiganjani. Daktari.
Hey, mambo za kwenu za siku nyingi, uko
Poa.
Nzuri.
poa?
Safi, popo za kwako.
Umekuja kufanya nini huko?
Nzuri.
Nanyosha nyosha tu miguu.
Shamesha.
Nyosha miguu. Nimesikia hapa siku hizi ndo vitu vina happen.
Ah,
Hapa ni
Eh.
Sisi tumekuja tu kunyosha miguu.
sisi tumekuja siku kuzurura zurura.
Ah.
Tupo daktari, basi tu masomo ameshatubana.
Eh. Ndo vizuri, pambaneni, pambaneni, si ndio?
Shule zinatupiga huko yani maisha yaeleweki.
Hatuna hata sikukuu.
Sikukuu mnataka ya nini? Mtapata sikukuu mkishamaliza.
Tukutane tena na wazazi.
Mtakutana sikukuu mkimaliza. Eh.
Kimaliza miaka 4.
Eh.
Daktari, sasa kuna kitu nilikisikia juzi.
Eh. Mm.
Kuna mtu alipata changamoto afu tukasikia kwamba mwanamke ukipata watoto wachache au usipokuwa na watoto kabisa kunakuwa na complications kwenye menopause. Ni kweli?
Kwenye ile la mimi nilisikia kwamba mfano wa masista ambao hawazaani, kwamba mwanamke usipozaa maisha yako yote yani utakuwa na shida.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi wanataka kufanyia kutolewa kizazi hivyo. Kwa hiyo nikasema kwa hata nimeona wengine pia wametolewa yani vizazi, kwa hiyo nikawa nauliza yani usipozaa ni una shida.
Mm. Unataka kuzaa sasa hivi au?
Ah, tahadhari.
Sasa kuzaa hata kama
Ah. Okay.